Ya my mwenye the speaker huu mwenye ameleft amesema kwamba Kenyans are tired, eh? And unajua there is another aspect. The senior speaker mwenye alikuwa hapa mzee amenikasirisha sana akisema Matiang'i hatakuwa president. And you see, I love Matiang'i passionately because I believe he's the solution. But now there is a problem. The reality is this. The reality is this. 2027 is about two people. Kuna wale wako na kasumba ya kitambo kabisa. Kuna wale wako na kasumba ya kitambo kabisa about tribalism. Na kuna wale tumeagree kwamba Kenya needs change. So for us we need change, tunafaa ku accommodate our minority. This minority wenye wanasema bado Kenya is a tribal country. And let me say this, eh? There is nothing wrong with us being tribal. There is nothing wrong about Kenya being tribal. But now the problem we have, the greatest problem we have is not tribalism. It is the politics yenye tuko nayo. And I always say this. Hii Tanzania na Ethiopia wako na makabila more than 100. Lakini siasa yao ni tofauti despite the fact they have many tribes than us. Sisi tuko na around 240 something. Lakini tunakaa ni kaa yani hii nchi haiwezi endelea. So 2027 wale wenye wako kwa tribal tunataka kupatana nao kwa debe mundu humundu. Wazee kama wao wenye ametoka hapo ule sini akisema kwamba 2027 ati Matiang'i will not be the president. And let me not lie to you. Kikuyus for the first time wamerealize kwamba their mistake is this. Wamekaa kwa power sana to a point wame create unnecessary enemies. Saa hii wanakuwa wamepaintiwa kwamba hao ndio wamekuwa very selfish with power. 2022 when William Ruto was vying, William Ruto hakuwa Mkikuyu, but they gave him still. So for the naysayers wenye wanasema hawawezi patia Matiang'i, the people who have invested greatly in this country economically, ni hao hao tu. Hao ndio wameinvest more. So they know the risk of risking bad election, bad politics in 2027. So me, I will tell you as a fact, Matiang'i will be the next president in 2027 and we will give him. And believe you me, wale wenye wanasema kwamba hawezi kuwa ni wale wenye hawajaishinda election. Hawajaishinda election. Hao ndio wanasema hawezi kuwa. So wale sisi wenye tulipitisha Ruto, and by the way, William Ruto akivie, traditionally ilikuwa any president who vies lazima aende pale aanguke ndio apite. William Ruto alienda round 1. So 2027 the same same way William Ruto aliset standard ya kwamba aliingia round 1, ataset standard kwamba for all he'll be the first term, ataset historia kwamba for only one term ataenda. So Matiang'i in 2027 tunampitisha. Na by the way, he has 16 million votes. Sitahesabu tena, na hiyo wakati ikifika tutahesabu tena. 16 million votes without campaign. 16 million votes zenye tunajua area fulani, wale wenye wanatuambia kwamba Matiang'i atapita hawako kwa hiyo 16 million votes. Sisi ile yenye sisi tunajua atapita tunajua. And by the way, opposition will not split. It will not split. Hiyo nayo msijidanganye. Opposition will not split. The person mwenye anaenda kusplit, and by the way, siwadanganyi. Pahali penye kuna shida ni hapa katikati ya Raila na Ruto. Hiyo nayo tusidanganyane. This is the first handshake yenye Raila amefanya two things wrong. Number one, this is the first handshake yenye Raila amefanya handshake first term. Hizo zingine zote anafanyanga second term. Kwa hivyo amesha betray history yake. Number two, this is the first handshake ya Raila yenye amefanya not because of a political dispute, lakini out of convenience. Yaani aliona tu mwanya wote wanaenda. Unajua hii siasa ya yenye ilikuja Gen Z ilikuwa inafukuza hawa mabwenyenye wote wa siasa. So Raila went there for survival. It was not a handshake at sababu ya election dispute. In 2007 alifanya handshake na Kibaki sababu ya election dispute. In 2017 alifanya handshake sababu ya election dispute. Hii ya saa hii ya William Ruto amefanya handshake sababu ya survival. And there is a total difference between dispute na survival. Survival ni kwamba makali yake imeanza kuisha. So 2027 the reality is there. If you see Raila kwa debe, mjue hiyo yenyewe mnapigia Ruto. But mkiona Matiang'i, hiyo ni change. And mind you, we will hatubembelezi kura saa hii. Hatubembelezi. 16 million votes tunajua inatoka wapi. We know where it will come from. So please, msitutishe tishe hapa ati oh Matiang'i atakuwa.
Nyi wenye mnatutisha hamjaipitisha rais. Sisi tumepitisha Ruto na tutapitisha Matiang'i 2027.
Asante sana.